Kwanza, kauli ya kijinga kabisa, kwa sababu mimi ni mpinzani wa serikali na upinzani kwa serikali iliyoko madarakani umeruhusiwa na katiba na sheria za Tanzania, na kitu ambacho nimekifanya miaka yote ni kupinga serikali kama ambavyo imeruhusiwa na katiba na sheria za Tanzania. Sasa kuwa mpinzani wa serikali ya Magufuli kama ilivyokuwa ya Kikwete na Mkapa kabla ya hapo, hiyo hainifanyi mimi kuwa adui wa taifa, kunanifanya mimi pengine kuwa adui wa CCM na wale walionipiga risasi 16 na kutaka kuniua, lakini mimi sio adui wa taifa. Kwa hiyo nachosema ni hicho kwamba anatamka watu maadui wa taifa wale ambao pengine ni maadui wa CCM na serikali iliyoko madarakani, kitu ambacho kinaruhusiwa na sheria zetu za Tanzania na kimeruhusiwa tangu kwa miaka, huu ni mwaka wa 26. Sasa kuna tatizo moja ambalo sio la kupuuzia kwa kauli za kijinga kama hizi. Hizi kauli zinatumika kuhalalisha mauaji, kuhalalisha utekaji, kuhalalisha mateso wanayofanyiwa Watanzania kama ambavyo imekuwa wazi katika hii miaka miwili tangu uchaguzi mkuu uliopita. Kwa sio kauli ya kupuuzia, kwa maana kwamba inatumika kama pazia la kuhalalishia mashambulizi kwa watu ambao wanapinga serikali kihalali kabisa kabisa. Kwa sio kauli ya kupuuzia hata kidogo. Jambo la tatu ni kwamba mimi nafikiri, pamoja na kwamba nasema hii kauli ya Musiba ni ya kijinga, nafikiri si Musiba anayeongea au anayeandika kwenye lile gazeti lake linaitwa Tanzanite sijui. Kuna watu ambao wako nyuma yake ambao wanazungumza kwa kumtumia yeye. Hawa watu wanataka kuanza kusambaza hizi kauli za kijinga hizi ili kuhalalisha unyama wanaowafanyia Watanzania, mauaji, utekaji nyara na kutesa watu. Kwa hiyo nafikiri tusimpuuze Musiba, hatakiwi kumpuuza Musiba hata kidogo. Tukabiliane naye na tukabiliane na hawa walioko nyuma yake, tuwajue hawa watu wanaoitwa watu wasiojulikana, wanaoteka nyara, walionipiga risasi lukuki, wanaoua watu, wajulikane ili Watanzania kweli wapone. Sio vigumu kuelewa kwa nini atanitaja mie, sio vigumu kabisa. Kama nilivyosema, nimepigwa, kulikuwa na jaribio la kuniua, nimepigwa risasi 16 zimeingia mwilini mwangu. Watu wenye silaha wamenivamia nikiwa kwenye eneo la bunge na kutaka kuniua. Watu ambao kwa vyovyote vile inaelekea walitumwa na watu wenye mamlaka makubwa sana. Ndio maana wanaitwa watu wasiojulikana. Watu wasiojulikana wanaingia kwenye eneo la nyumba za serikali linalolindwa muda wote, wanajaribu kuua mbunge na kiongozi maarufu wa upinzani. Hao sio watu wasiojulikana. Musiba atanitaja mimi kwa sababu tayari wananifahamu. Nani asiyenifahamu Tanzania? Ndio mpinzani mkubwa wa Magufuli tangu ameingia madarakani, nimemsema sana. Kwa hiyo kwa wao wanaofikiria kwamba Magufuli ni Mungufuli, sio binadamu wa kawaida, obviously mtu wa kwanza watakayetaka kumuita majina mabaya ili kuhalalisha kumfanyia mambo mabaya ni mtu kama mimi. Hilo wala halihitaji mtu kuwa msomi wa shahada tatu. Siwezi nikachukua hatua zozote dhidi yake kwa maana kwamba najua ametumwa na hao watu wanaoitwa wasiojulikana. Na watu wa aina hii, kikubwa cha kufanya ni kuwa expose, kuwaanika hadharani ili kila mtu awajue. Na useme nimpeleke polisi, polisi ndio hao wana nini ambao hawataki kufanya upelelezi wa wale waliotaka kuniua. Serikali ndio hiyo ambayo Musiba anaifanyia kazi. Mimi ni wakili, nafahamu sheria, nafahamu mahakama zetu, na nafahamu kwamba kuna mapambano ambayo huwa sio hayapiganwi mahakamani, na mimi sijakata tamaa. Mimi sio mtu wa kukata tamaa, lakini nafahamu ni mwanasheria na sio mwanasheria wa hivi hivi tu, ni wakili na rais wa chama cha mawakili wa nchi hii, lakini nafahamu aina ya mahakama tulizonazo, nafahamu aina ya mapambano ambayo yanastahili kupiganiwa mahakamani, na kuna mengine ambayo hayahitaji kupiganiwa mahakamani, yanahitaji kupiganiwa kwenye mikutano ya hadhara, yanahitaji kupiganiwa kwenye vyombo vya habari, yanahitaji kupiganiwa kwa namna nyingine.